Mwaka 2020 mimi nilikuwa mgombea ubunge. Utaratibu unakutaka uandike, na sisi huwa tunakuwa treated kama mtoto wa mama wa kambo. Kwa hiyo unafuata sheria to the dot. Kwa sababu mtoto wa mama wa kambo ukivunja glass umeisha. Kwa hiyo ukipewa glass unashikilia tofauti na yule mtoto wa mama mwenye nyumba mwenyewe. Isije kavunjika, kwa sababu yule ataambiwa tu kwani umevunja glass, wewe utapigwa ngumi kabisa.
Umeisha.
Kwa sisi nilifuata utaratibu, kwa mfano wa kuandaa ratiba. Na nimefika, unapoenda kupeleka ratiba kuna kitabu cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi register, una saini pale kwamba nimeleta ratiba yangu siku fulani tarehe fulani. Nilikuwa mtu wa kwanza, na kwa sababu ni mtu wa kwanza, wewe ulichoandika ndio kitafatwa. Lakini I can tell you Oscar, baada ya siku ya kuja kuthibitisha ratiba, nikakuta ratiba yangu ndio imechukuliwa, amepewa CCM, ambaye utaratibu unasema you first come first served. Kwa mimi nilipopeleka, nilipaswa mimi ndio niruhusiwe kufungulia kampeni Sirari, lakini nikaambiwa hutafungulia kampeni Sirari, atafungulia wa CCM. Inakuwaje wakati mimi ndio niliyeleta wa kwanza? Kwa hiyo mawakala wa CCM, kwa mfano, ngoja nikupe mfano. 2020 kilichotokea. Tuliambiwa tupeleke mawakala, mimi na mawakala na vituo 492 Tarime. Kuna sehemu Nyanungu ni kilomita 120 kuja Tarime mjini. Kuna sehemu kutoka Komaso kwenda Manga. Kuna sehemu kutoka sui wapi unaenda. Tukaambiwa mawakala wote tutaapisha sehemu inaitwa Nyamwaga. Mimi nilikuwa mbunge. Ukimwambia mtu wa kawaida ambaye hana uchumi, hana uwezo, hawezi. Wangeniambia hata 2015 sijao mbunge, ingekuwa ngumu. This time I was very much organized. Nilikuwa na magari, nilikuwa na nguvu. Kwa waliposema tulete mawakala siku moja kabla ya siku ya kupiga kura. Yaani kesho ndio siku ya kupiga kura, leo tupeleke mawakala. Kwa mimi nikawasomba wote 492. Saa 1 asubuhi nilikuwa makao makuu ya jimbo panaitwa Nyamwaga kuapisha mawakala. Tumekaa pale asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mwapishaji hajaonekana, mkurugenzi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.